Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Asante Baba kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya madhabahu yako takatifu. Asante kwa watoto wako Mungu waliofika imani wako mfalme wa wafalme. Baba, ninakushukuru pia kwa nchi ya Tanzania Jehova.
Asante Jehova.
Asante Baba kwa amani iliyopo mahali hapa.
Asante Baba kwa vipindi vyote vilivyopita.
Asante kwa amani iliyoko Tanzania. Baba, ninakushukuru.
Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu.
Baba yangu, nakomboa mahali hapa na pasafisha.
Asante hata kwa watoto wako Baba, kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakomboa watoto wako, fahamu zao, mioyo yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninarejesha fahamu zao kwa damu ya Yesu. Ninawaombea utulivu mahali hapa kwa damu yako takatifu. Baba, asante, ninakushukuru katika damu ya Yesu.
Asante Baba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia Baba wa mbinguni, mwambie ninakupenda, ninakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru, pokea sifa na utukufu.
Bwana Yesu, tunakusalimu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu mwema, tunakusalimia.
Mungu ni Mungu unaweza. Asante kwa kuwa hakuna kama wewe. Utukufu na heshima tunakurudishia kwenye kiti chako cha enzi.
Tunasalimu malaika zako, tunasalimu serikali yako yote ya mbinguni, tunasalimu kwa jina la Yesu.
Asante kwa malaika Mungu ambao wanalinda mahali hapa. Asante Baba kwa ajili ya maserafi. Asante kwa ajili ya serikali nzima mbinguni.
Asante Baba, tunasalimu serikali yako yote, tunawasalimu majeshi yote, tunawasalimu na wale wenye ubao wanne, tunawasalimu na malaika zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Baba, ninakushukuru. Asante kwa ukuu wako na uwezo wako. Baba, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, peke yako unastahili Mfalme. Asante Baba, katika damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninaomba mkae wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Andaa daftari yako, andaa Biblia yako, kalamu yako. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaingia kwenye somo letu. Somo letu la leo tutalipata kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Karibu mtumishi.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkae ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, ninyi mtatendewa. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa kwanza unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hapa Bwana Yesu alikuwa anasema na wanafunzi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi siku ya leo ni wanafunzi wa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu alikuwa anapenda kutoa mifano ili wale watoto wanafunzi wake waweze kumuelewa, au ule mkutano ambao alikuwa akiwafundisha waweze kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na pasipo mfano hakusema nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni formula yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu alisema kwamba yeye ndiye mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba yake alikuwa ndiye mkulima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu alitoka mbinguni. Haleluya. Sote tunafahamu kwamba Bwana Yesu alitoka mbinguni akaja hapa duniani ili kudhihirisha ukuu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa mfano huo pia na sisi Tumetokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kupitia yeye tumesoma neno na tunafundisha yale ambayo naye pia alifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa mafunuo yake na sisi pia tunafundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema kwamba mimi ndimi mzabibu, kila tawi ndani yangu lisilozaa hulitupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tawi lisilozaa ni tawi lipi? Haleluya.
Amen.
Kuna matawi mengi, kuna tawi la Mungu na kuna tawi la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliokimbilia mahali hapa umekuwa tawi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kila tawi lisilozaa huliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye bado hujabatizwa, ina maana wewe sio tawi la Yesu, maana yake hujabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ambaye hujaokoka bado, wewe sio tawi la Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ametuleta mahali ambapo ni sahihi. Haleluya.
Amen.
Baada ya Bwana Yesu kuondoka, mashetani na mapepo wakajua ndio basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa uwezo wa Mungu amerejesha tena ile nguvu ya mwanzo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai amerejesha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani alifikiri ndio mwisho, lakini nasema kwamba ndio imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko lile kanisa la mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna baadhi ya makanisa ambayo yamebadilisha neno la Mungu, wamebadilisha ukweli wa Mungu, wamebadilisha neno la Mungu, wamefanya watoto wa Mungu kuwa wanyang'anyi, wamewafanya wana wa Mungu kuwa wanyang'anyi, wanawanyang'anya pesa, wanawanyang'anya vitu vyao, wanawanyang'anya nyota, wanawanyang'anya mpaka elimu zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu amesema, amekuja, amesema kwamba nimekuja kurudisha kila ambacho kilikuwa kimepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ambacho kilikuwa kimepotea ni nani? Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule aliyepotea ni yule ambaye anafundisha mafundisho ya uongo, anafundisha mafundisho mapotofu, anafundisha mafundisho ambayo yanatoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo tawi ambalo halizai, bali lile tawi linazaa kwa upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anasema kila tawi lisilozaa hulikata, huliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana usipokaa katika mpango wa Mungu, usipokaa katika sheria za Mungu, usipofuata zile sheria za Mungu kama alivyosema, ina maana wewe sio tawi la Mungu, bali wewe ni tawi la shetani na unazaa yale ya shetani kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilifanya ya shetani, nilikuwa upande wa shetani na nilikuwa tawi la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa nini nasema kwamba nilikuwa tawi la shetani? Nilikuwa tawi la shetani kwa sababu niliishi kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tangu utoto wangu niliishi upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na niliweka agano nikisema kwamba sitamwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliweka agano la damu yangu mwenyewe. Damu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa na sindano hapa ambayo niliwekewa na shetani kwenye mkono wangu wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba sitatoka kwa shetani. Haleluya.
Amen.
Na maagano mengi niliyafanya kwamba sitatoka kwa shetani, na nikafanya viapo vingi na nikaweka saini nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati wake ulipofika nilijikuta nimetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Asante Bwana Yesu.
Kupitia madhabahu yake matakatifu ndio iliyoweza kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa upande wa shetani utayafanya yale ya shetani, kwa sababu kiongozi wako anakuwa ni shetani na baba yako anakuwa ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nilifikiri kwamba shetani ni baba yangu, joka kuu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kule pia kuna mafundisho kama mnavyofundishwa huku, kule pia kuna mafundisho, kule pia kuna Biblia, lakini pia kuna misalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana baba yetu anafundisha kila siku, anasema kwamba alama ya Mkristo sio msalaba, alama ya Mkristo ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa shetani kuna misalaba na wanaabudu misalaba vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kuna baadhi ya makanisa ambao pia wanaabudu misalaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiabudu msalaba ina maana umeenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niliishi kule nikiwa tawi la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa tawi la shetani utayafanya yale ya shetani, Utamtii shetani, utaongozwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini niliendelea kukaa kule utoto wangu wote. Kwa hiyo habari ya duniani sikuijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa kimwili nilikuwa mwili unaishi na wazazi na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi kama mimi sikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nilifanya mengi yaliyo mabaya, kama ule binti aliposhuhudia kwamba alikuwa na uwezo wa kuzuia, alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi mengi kwenye makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa zaidi ya wachawi wote dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukiwa kwa shetani unakuwa na ile nguvu ya shetani. Sasa mchawi na ile nguvu ya shetani, mchawi ni kitu kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ulifika wakati Mungu akawa ananitandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananiambia nataka unitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashindana naye, maana kuna wakati Bwana Yesu huwa anashuka kuzimu kabisa, lakini anashuka kwa mpango maalum. Labda kuna mtu ambaye anataka kamtoe kule kwa kusudi lake mwenyewe. Kwa hivyo kuna wakati ambapo anashuka, na akishuka kule anamwambia kabisa shetani kwamba nimekuja kumchukua, au wakati utafika nitamchukua fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akipewa ile habari ndio unaendelea kuteswa, ndio mateso yanaendelea kuteseka, ndio unaendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa kuwa nilikuwa tawi la shetani, shetani aliweza kunitumia ilivyopasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikikaa kwenye anga, makanisa yote yanashindwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu nilikuwa na ile nguvu ya kuweza, dakika moja nimefika Amerika, dakika mbili nimezunguka dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo ulikuwa ni uwezo wa shetani na wala ulikuwa sio uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi ambayo ukiwaangalia kibinadamu utasema wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watafanya miujiza, watafanya ishara mbalimbali, lakini ukiona kwamba mahali hapa kwamba wanachangisha, wanafanya michango kanisani, hapo Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna wengine ambao wanajidhihirisha wazi, yaani ukikaa kabisa unaona kabisa huyo mtu hana nguvu za Mungu, au ukimwangalia unasikia mwili unasisimka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwamba huyo anatumia nguvu za shetani na wala sio nguvu za Mungu. Huyo ni tawi la shetani 100%. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Sasa hivi ndizo nyakati za mwisho. Manabii wengi wametokea, wanafanya ishara mbalimbali wakizifananisha na ishara za Mungu, lakini ni ishara za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani kama shetani hawezi kuja na lile umbo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija na lile umbo lake mtakimbia, wala hamtasikiliza. Atakuja kwa njia ya roho kupitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anawapa nguvu baadhi ya wanadamu, na kwa njia hiyo wanaangusha watu, wanaangusha watoto wa Mungu wakidai kwamba wana Mungu, kumbe hawana Mungu. Haleluya.
Amen.
Wao wanachotaka ni kufaidisha ufalme wa shetani, na wanaposhuka kule wanafanya maagano kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kukuta mahali unaweza kukuta baadhi ya kanisa unakuta watu wanakufa mwaka baada ya mwaka, watu wanakufa. Wanakufa kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wanatolewa sadaka na wale watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashangaa tu watu wanakufa, au wamama wanabeba mimba, zile mimba zinatoka, au watoto wakizaliwa wanakufa. Hapo ni wanatolewa kafara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanatolewa kafara na wale watumishi ili waendelee kufaidisha ufalme wa shetani. Na kuna ambao wapo kabisa kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa shetani hapa duniani, yaani hawakuwahi kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wao wamekuwa tawi la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo kwa ajili ya kufaidisha ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi unakuta wanajichubua, mtu alikuwa mweusi, ghafla unashangaa mtu amekuwa mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao kwenye ulimwengu wa roho ni wake wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amekuja kupindua ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja na nguvu na amekuja kwa hasira kali kupindua ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupitia madhabahu hii shetani ameanza kupinduliwa na ataendelea kupinduliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili watu waweze kumrudia Mungu, kwa sababu watu Vingi na shetani kwa kutumia manabii wa uongo, kwa kutumia watumishi wanayetumia mapepo mhubiri, kwa kutumia watumishi wanayetumia majini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wana majini, kuna baadhi ya watumishi wana majini. Ukiota usiku, asubuhi anakuuliza uliota, anakuambia uliota hivi hivi hivi, unamwambia ni kweli, mpaka wengine wanashangaa ile nguvu iliyoko, ile spirit iliyoko kwa watumishi, anavyoambiwa ni kweli, ile nguvu inamwangusha. Sasa unashangaa watu wanapiga makofi, wanafikiri kweli ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mapepo wanatumiwa ya kuwaotesha ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba hakuna ndoto, kuna ndoto za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko hivi na hivi sasa, amemwacha Mungu kama alikuwa wa Mungu, unaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akijua kwamba umeonyeshwa, anakuwa na vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu kama hiyo, mwana wa Mungu kimbia. Huyo siye Mungu, bali huyo ni shetani, amekuja kwa njia ya kupitia mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu kama hao ni tawi la shetani na wala sio tawi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye tawi la Mungu atafanya kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliyeunganishwa na tawi la Mungu hata kuchaji pesa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeunganishwa na tawi la Mungu atakuombea bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeunganishwa na tawi la Mungu utaona udhihirisho wa Mungu ukishuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaenda kanisani wanatoka na shida, wanatoka na balaa na mikosi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna baadhi ya watu wameenda sehemu kama hizo wanaombewa. Sio kama wanaombea ugonjwa unaponya. Wale watu wanakuwa wana nguvu kubwa kuliko lile tatizo au kuliko jini au kuliko pepo ambalo liko ndani yako ambalo limekuwekea ugonjwa. Sasa anapofanya ile nguvu ambayo yeye analo inapoza lile pepo au lile jini ambalo liko ndani yako. Wewe unafikiri umepona, unashangaa, unasikia amani, unasikia magonjwa yameondoka, lakini baada ya muda magonjwa yale yanarudi tena, yanarudi zaidi na zaidi yale ambayo ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wanakuwa na nguvu ya kupoza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amerudi, Yesu amerudi kupitia kanisa hili. Yesu amerudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilivyokuwa kwenye ufalme wa shetani, nilikuwa ninamjua Nabii Hebron kwenye ulimwengu wa roho, lakini kimwili hivi nilikuwa simfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa na uwezo wa kuona kila kitu ambacho Mungu anamwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri ilikuwa tu ni mpango wa Mungu ili tuweze kuona yale ambayo anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaambiwa mengi, atakuwa na kanisa, hata alikuwa ameambiwa mengi sana kwamba yeye ni nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya. Na mengi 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 aliambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaambiwa utakuwa na wachungaji, utakuwa na injilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na mengi alifundishwa kwamba lakini utapingwa na baadhi ya watumishi ambao si wa Mungu, lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mengi sana aliambiwa, mengine siruhusi kuyasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yale yote ambayo aliambiwa, mimi nimeshuhudia kwamba yametokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati akiambiwa, sisi, mimi na wengine ambao walikuwa kule na hata wengine ambao wamebaki, nilikuwa ninajaribu kuyazuia yale yasiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na walivyoanza walikuwa ni watu wachache sana. Hata pia wale ambao walikuwa nao nilikuwa ninajitahidi sana kuwafarakanisha, kuwazuia wasiombe, lakini Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile tu tunajaribu hivi, ninashushwa bomu la moto, tunapigwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya. Yaani ukijaribu tu kufanya chochote, malaika wanakuja wanawapiga, wanakuja na mabomu ya moto, wanakuja na mabomu ya machozi, wanakuja wanapiga, yaani kuzimu nzima inakuwa mmekatwakatwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yoyote ilikuwa na kusudi la Mungu, tujue kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe nakutia moyo kwamba amini kwamba mahali hapo ulipokuja ni mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haujakosea, ni mahali sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa, ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu uko mahali hapa.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ilifika wakati sasa Nikaanza kutandikwa.
Amen.
Mungu ananiambia nataka ukanitumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniambia mengi, lakini mengi yalikuwa ni ya kwangu mwenyewe niyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilifika wakati nikawa nimetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa nikawa sina baba wa kiroho, ninatangatanga, maana nikikaa kule kule anakuja ananitandika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa kuna wakati ulifika nikatoka kwa muda mfupi nikiwa natafuta makanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nikifika, mtumishi anakataa kuniwekea mkono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ananiambia wewe rudi tu, tutaomba huko huko, tutakuombea baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maeneo mengine naenda kwa kuwa wale sasa mimi nilikuwa mkuu wao, kwa kuwa mimi kama mimi ni mkuu wao, wao hawezi kuniombea wala hawezi kunigusa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ilifika wakati nikatoka, nikaja kwenye madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo nikafika pale, nikapewa maelekezo na mtumishi wa Mungu, nikawa mnyenyekevu, nikanyenyekea, nikafundishwa.
Amen.
Nilikuwa siwezi kukaa na watu, nilikuwa siwezi kuongea na watu kwa sababu bado zile tabia za shetani zilikuwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kadri ambavyo niliendelea kutii, nikahudhuria mafundisho, nikahudhuria darasa, nikaendelea kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ile tawi la shetani likaendelea kuondolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawa tawi la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na mengi sana aliniambia, na mengi babangu wa kiroho amenielekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka niweza kusimama, ni vita vikubwa sana vilipiganwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, pia tumwombee baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapigana na vita vikubwa, lakini aliye ndani yake ni mkuu kuliko ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nilipoenda fika pia kwenye madhabahu ambayo iko Arusha, nilienda kwenye ulimwengu wa roho, sio kwamba nilienda kwa nia nzuri, nilienda kwa nia kumjaribu kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kufika pale nikatekwa na Bwana Yesu, zile nguvu zikaondoka, nikampokea Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikabatizwa, nikaelekezwa, na sasa nimekuwa mtumishi, naweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Haleluya. Kwa hivyo ukiwa ulisali mahali ambapo Mungu hayupo, au ulisali mahali ambapo kuna tawi la shetani, bado kuna zile spiriti ambazo zinakufuatilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaota uko na wale ambao labda alikuwa baba yako wa kiroho au alikuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiota uko kule au ukiota wanafuatilia, ni kama bado kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho amevishikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu leo atakurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanashikilia pesa, wengine wanashikilia miguu, wengine wanashikilia mikono, wengine wanashikilia macho. Utashangaa kwamba kabla hujaanza kutangatanga kwenye makanisa ulikuwa labda na macho unaona, lakini baada ya kufika kule ukawa huoni tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana wanakuua macho ili usiweze kuona ule uovu ambao wanaofanya mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini umekuja mahali hapa, kila kitu kitarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Kila kitu kitarejeshwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tutakata matawi ya shetani kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Tumpokee Bwana Yesu, tukae katika tawi la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninaomba tusimame.
Amen.
Nyosheni mikono yenu juu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Niko mbele zako, mbele za agano la damu ya Yesu.
Niko mbele zako, mbele ya agano la damu ya Yesu.
Nimesikia neno lako Bwana Yesu.
Nimesikia neno lako Bwana Yesu.
Ninaomba siku ya leo uniondoe kwenye tawi la shetani, unipande kwenye tawi lako Bwana.
Ninaomba siku ya leo uniondoe kwenye tawi la shetani,